Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Picha za furaha ambazo zinaonyesha Ben Affleck pamoja na J LO, mke na mume, kwa sasa zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha wakiwa katika mavazi ya harusi, na taarifa ambazo zilithibitishwa ni kuwa Jumamosi over the weekend, wiki iliyopita, wawili hawa walifunga ndoa, yani kuwa mume na mke halali kwenye kaunti ya Clark huko Nevada. Na sasa huu ni ukurasa mwingine mpya kabisa wa maisha yao upande wa mahusiano kama mume na mke, Ben Affleck pamoja na J LO. Na taarifa zingine ambazo zimeweza kuthibitishwa ni kuwa kama sehemu ya kiapo, yani uhalali wa J LO kuwa Mrs., upande wa mahusiano haya ni kuwa amelibadili jina lake kutoka kuitwa Jennifer Lopez na amelichukua jina la mumewe Ben Affleck, yani Affleck, na kwa sasa anatambulika kama Jennifer Affleck na sio tena Jennifer Lopez. Licha kwamba upande wa muziki tutaendelea kumtem kama J LO, lakini kiuhalali sasa, yani kindoa, anatambulika kama Jennifer Affleck. Na ufahamu tu upande wa J LO, Jennifer Lopez ama Jennifer Affleck, kwa sasa hii ni ndoa yake ya nne kwenye maisha yake ya mahusiano. Alishawahi kufunga ndoa na jamaa aitwaye Ojan Noah, wakaachana, kisha akaja kuwa na jamaa anaitwa huyu ni backup dancer wake anaitwa Chris Judy, ambao alifunga ndoa wakaachana, akaja kufunga ndoa na Marc Anthony ambao alifanikiwa kupata watoto wawili wakaachana, na kwa sasa yupo na Ben Affleck ambaye way back miaka 2000 waliwekwa kwenye mahusiano, so walirudiana na kwa sasa ni mume na mke. Hii hapa ni SNS Management.